Popote ulipo karibu sana na ungana nami. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Sasa bana, kuna story iliibuka hapa karibuni kuhusiana na mchakato mzima wa kuingia kwenye hii mitandao. Unajua kumekwemo na utaratibu wa vijana mbalimbali kwenye umri fulani, lakini pia hata watu wazima ambao wana upendeleo kwenye kucheza PS. Nimemshuhudia msanii Diamond Platnumz, ni watu ambao wanaendana na hayo mambo, lakini pia wako baadhi ya wataalamu wanaoweza. Kwangu mimi nimekuwa mchache sana kwenye hili na naweza nikasema hata kuzitumia zile controller mara chache sana, na mara nyingi nakuwa kama mwanafunzi kwa sababu bado sio jambo ambalo nililiweka kama kipaumbele kwangu, na pia sio familia sana kwenye hili, na hivyo pia imetengeneza hata utengano baina yangu mimi na PS. Nazungumzia zile cartoons wanazichezea kama game, na baadhi ya watu pia wanafahamu kwa umaarufu wake, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa akifanya. Sasa Manara amekuwa ni moja kati ya watu wenye pigo kubwa sana kwa upande wa majirani zao, nazungumzia hawa watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans. Juzi aliposti picha moja ikionyesha hiyo aina ya katuni ambayo mara nyingi inaendana na wachezaji halisia, licha ya kwamba uchezaji wake kidogo naona hata movement ya wachezaji inakuwa tofauti, lakini miili na ujazwaji wa zile jezi, majina yanakuwa kwenye the same. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba aliposti picha ikionekana Francis Nyambura Kahata akitoka huku akipokelewa na John Raphael Bocco akiingia ndani ya uwanja kwa sehemu ya kumpokelea, lakini kwa style ile ile Simba akiwa anacheza na moja ya timu, huku akaandika Simba ni timu pekee Tanzania ambayo iko kwenye PES 2020. Kama kuna timu yoyote ya mpira Tanzania ambayo ipo katika PES 2020 zaidi ya mabingwa wa nchi, nitatoka kwa miguu toka Dar es Salaam hadi Pemba. Kama kuna jambo limeongeza brand yetu huko duniani ni hili, lakini pia limetufanya tujitofautishe na timu nyingine za mkululu zilizopo Bongo Tanzania. Yes, we are Simba, we are the champions. Ukinuna wahi toilet na kopo la mma, yani maji. Moja kati pia vitu ambavyo vimechukua sana hatamu, na aliposti kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada pia kuweza kuweka hiyo picha, lakini pia ilichukua nafasi kubwa pia kwa mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia hiyo post, na wengi wao pia wakitaka kucomment na wengi wakiandika maoni tofauti tofauti. Nitakusomea kadiri alivyoandika. Unadhani pia Simba kuwa kwenye hiyo moja ya PES ya 2020, kwako wewe mtazamo ni upi? Lakini pia unaiona wapi Simba? Unadhani Simba imefika kwenye ile level ambayo walistahili na wanataraji pia kufika, licha ya kuwa mabingwa mara mbili mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wakipambana na ndo mabingwa watetezi kwenye ligi kuu Tanzania bara, na sasa hivi ndio vinara pia wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28. Unadhani wako kwenye level waliostahili ama ambayo kwa kiasi kikubwa wanatakiwa kuwepo? Wako baadhi ya watu wameandika maoni yao. Inaitwa Zanzibar Queens asema Yanga pia ipo, hebu itafute utaiona. George Richi anasema Utopolo FC nao wapo boss, wamependelewa kiaina. Huyu mwingine anaitwa Akicheli Chua anasema acha mbwembwe tumalize ligi, klabu bingwa itoe majibu alafu mipango ya awamu ya pili itekelezwe. Mkuu bingwa na maendeleo ya timu kiuchumi nahitaji Saidi mkuu wa kupongeza wewe pamoja na bodi, mmeonyesha mwanga kwa mpira wa Tanzania. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi pia ambacho kimekuwepo. Lakini anaitwa Mohamed Ahmed anasema ulishindwa kutoka Ulaya kwa goli la Morrison kama ilivyoahidi, itakuwa da hadi Pemba. Shehe wangu natudanganya. Aitwa Ramadhani Nkweta anasema kuwai toi na kopo la mma. E bana we Mswahili wa kutosha. Sudi bin V anasema da we jamaa eti na kopo la mma, mambo ya ukae. Lakini anaitwa Masabian Danis anasema mbona ulisema kuwa ukifungwa na Young Africans utatembea kwa miguu toka Ulaya hadi Afrika? Kadabra Masoge anasema Simba to the world, this is Simba. Huyu mwingine anaitwa Junior Dal the Brand anasema brandi kubwa. Huyu mwingine anaitwa Ishengo Makasenene, ni mmoja kati ya watu maarufu pia kwenye mitandao pamoja na radios mbalimbali, anasema Manara bana umetisha mzee wangu. Huyu mwingine anaitwa Ima Lama TZ anasema oya sai opportunity, wataalamu wetu watizame namna timu iingize fedha kupitia hili swala. Mwingine anaitwa Benza Sizia anasema why toilet na kopo la mma. Moja kati ya vitu vya muhimu pia ambavyo wadau wameendelea kuviandika ni pamoja na kuipongeza, lakini pia wengine kwa upande wa pili waendelea ku crush na hii idea. Lakini anaitwa Big Musa anasema sasa mbona Kahata amekuwa mzungu kwenye hiyo game. Hamis 89 849 anasema huko Pemba Utafika lini mzee wangu? Huyu mwingine anaitwa Good Luck Shadrack anasema Manara. Jacqueline anasema mbona huyo hata anafanana na Ajib au imekuwaje au umemtengeneza mwenyewe? Anaitwa Farm Danson anasema watakufa waache wapumue, ka Manara waache wenzio. Huyu mwingine anaitwa Mudi Forea anasema kabla ya kwenda Zanzibar kwa miguu timiza lile la kutoka Hispania mpaka Tanzania, nenda Hispania kisha urudi. Karibu sana tena popote pale ulipo. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo pia zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Manara kuweza kuiposti. Baadhi ya wadau mbalimbali kwenye mitandao, lakini pia kwenye magrupu ya soka na utani wa hapa na pale, wametumia kama kigezo pia cha kuzungumzia hili swala kama sehemu kubwa ambayo inashuhudia kuweza kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yameendelea kuwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kushuhudia kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia uhalisia wa utani wa jadi. Na hii sio vita. Alishai kuzungumza pia Manara kwamba utani wa jadi sio vita, na umekuwa moja kati ya vitu pia ambavyo vile kutengeneza hamasa, na umeona Simba pia wako kwenye maendeleo makubwa kwa kiasi kikubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba wamefikia kwenye mafanikio ambayo ni ya mabadiliko. Sasa hivi Simba wanamiliki viwanja ama viwanja viwili vya mazoezi, lakini pia wanaendelea kufanya mabadiliko mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa na ofisi ya kisasa, licha ya kwamba wametengeneza mazingira makubwa pia ya kuwa moja kati ya klabu ambazo zimekuwa kubwa zaidi kwa Afrika Mashariki, lakini pia wanaendelea kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia ama kuifikia dunia kwa njia tofauti tofauti. Umeona hiyo ya PS kwako ni nzito kiasi gani, ni kubwa kiasi gani, na umeionaje? Na kwa kiasi kikubwa nadhani itawafikisha wapi wekundu hawa wa Msimbazi Simba ambao wameweza pia kupambana kuweza kufikia kwenye level za tofauti tofauti ambazo wewe na mimi pia tumeanza kuziona, ikiwa ni pamoja na timu na wachezaji pia, hali ya utulivu, kuendeshwa kwa kisasa. Lakini pia ni pongezi kwa CEO, namzungumzia Masingiza ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana, amekuwa ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye hii movement ambayo Simba wanayo kwa sasa hivi. Lakini pia kwenye haya mafanikio Simba ambayo wanayapata, ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa kiungio kikubwa sana kwenye huu wakati na wakati mwingine wote ambao wanaendelea kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuyafikia hayo mafanikio. Mtazamo wako ni upi? Dondoka na komenti zako hapa, ama jichapishe, jiandikishe hapa, alafu mimi baada ya hapo nitasoma maoni yako kwa kiasi kikubwa kwa vile ambavyo utakuwa umejiandikisha, kwa sababu umekuwa ni mtu muhimu zaidi ambaye umejiunga na sisi, na tayari nahakikisha kwamba umesubscribe kama bado. Lakini tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi kwa sababu moja kati ya watu ambao wanasababisha hii familia endelee kuwa kubwa zaidi ni wewe ambao unazipokea na kuzipata taarifa hizi. Hii nimesemwa na Haji Sunday Manara, nimesoma comments za watu ama baadhi ya watu, pia unaweza ukaandika ya kwako nikapita nayo chap chap kama ambavyo nimefanya kwa watu wengine. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe